Kutokana na mafanikio ambayo tumeyapata huku kusini na tumeona jamii zikiweza kupata maendeleo wao binafsi, lakini pia mazingira kusimamiwa vizuri, hivyo tunatamani kupanua miradi yetu kufika maeneo mbalimbali. Na hivi sasa ndio maana mtaona tumekuwa na miradi ambayo tunaanzisha mkoani Tanga katika wilaya ya Muheza, lakini pia tuna miradi ambayo itaendelea kutengenezwa kule ukanda wa milima ya Usambara, na tunaleta wananchi kutoka kule ili kuweza kupata uelewa wa awali, kujua jamii kama jamii wana nafasi gani wao kama wananchi kuweza kusimamia rasilimali za misitu na kuweza kunufaika nazo wakati wakiendelea kuzihifadhi. Kiuasilia, wananchi wengi wa ukanda huu ni wakulima, na nadhani hilo ndio utaratibu wa wananchi wengi kwa Tanzania, na kilimo ambacho kimekuwa kikifanyika huku ni kilimo cha kwa mama. Kwa hiyo mtu analima miaka miwili hapa, lakini kesho kutwa akiona ubora wa ardhi umepungua anahamia maeneo mengine. Sasa tangu tumeanza miradi ya uhifadhi, angalau tumeweza kujenga thamani ya misitu ambayo inawazunguka, na wao pia wameanza kupata, wamekuwa wakinufaika kwa kupitia rasilimali misitu, hivyo kupunguza kiwango cha uharibifu wa kufyeka au kusafisha mashamba mapya kila mwaka.